Mambo vipi Mtanzania, hii ni Mwananchi Digital na kila siku tupo na ripoti za matukio makubwa yaliyojitokeza ulimwenguni kote na tarehe pamoja na mwezi kama wa leo, lakini miaka kadhaa iliyopita. So matukio ya kiburudani, matukio ya kisiasa na hata kijamii. Mimi naitwa Innocent Mashauri na leo tarehe 30, siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa 11, so ni tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 1950, na kufahamisha kuhusu rais wa Marekani alikuwa anafahamika kama Harry Truman. Yeye alitishia kuishambulia nchi ya China kwa bomu la atomic. Sasa bomu hilo lilitumika pia kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni mwaka 1945 baada ya Marekani kuishambulia Japan katika miji yake miwili mikubwa, Hiroshima pamoja na Nagasaki. Tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 1957 kulikuwa na jaribio la kumuua rais wa Indonesia, alikuwa anafahamika kama Sukarno. Lakini jaribio lilishindikana. Hata hivyo watu 8 walikufa katika hilo jaribio, ila ndugu yetu akapona. Sukarno aliongoza Indonesia kati ya mwaka 1945 mpaka mwaka 1967. Kiongozi huyo alifariki dunia mwaka 1970, miaka mitatu tu baada ya kumaliza nafasi yake ama ngwe yake katika uongozi. Tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 1967 na kufahamisha kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Yemen ilipata uhuru wake kutoka kwa Waingereza. Yemen ni moja kati ya nchi ya Kiarabu ambayo inapatikana magharibi mwa bara la Asia. Mji mkuu wake unafahamika kama Sanaa. Leo tunakamilisha na siku ya 30 ya mwezi wa 11 mwaka 1990 ambapo rais wa Marekani George Bush alipendekeza mkutano kati ya nchi yake pamoja na Iraq ili kuzuia vita. Lakini pia Iraq iliongozwa na Saddam Hussein, tunafahamu hivyo, ambaye hata hivyo aliondolewa madarakani mwaka 2003 na alinyongwa mwaka 2006. Hakikisha unafuatana nami kila siku mapema kukukabidhi ripoti za matukio makubwa kupitia Leo Katika Historia. Mimi naitwa Innocent Mashauri.